Nafundisha Wakristo, kama unaweza nisikia, neno hili linakuokoa mahali ulipo pale nyumbani. Kinachotendeka, wachungaji wamekumwagia mafuta, wachungaji wamekubatiza, wewe ni mwombezi mzuri sana, wewe ni mhudumu mzuri sana, lakini kuna kile kidude cha neema ndani mwako. Maandiko yanasema Yesu akauliza wanafunzi, mtanifanyia makao yapi yenye nikija naweza kaa nikatulia? Nilipoangalia ndani ya mioyo zenu sijaona mahali pa kutulia. Malaika watatu, malaika watatu, wanadamu watatu. Nilikuwa naangalia habari moja. Mzee mmoja alikuwa na watoto wasichana watatu. Baba mwingine akawa na vijana wavulana watatu. Hawa wasichana wakatamani kuoleka. Siku yao ya kuoleka ilikuwa imefika. Na wavulana siku yao ya kuoa ikawa imefika. Hawa wasichana wakasema, tumekaa na baba yetu sana, tunataka tupate uzao. Kwa hivyo wacha twende tutafute barabarani, kama tutapata wavulana watuoe, tuondoke baba yetu, tumletee uzao na tumletee mahari na tumuinue kama baba. Kweli walipotoka walibahatika. Narudia, walipotoka walibahatika. Walibahatika kwa njia ipi? Walibahatika walipoenda walipatana na vijana watatu. Hawa vulana watatu wakawapenda wale wasichana watatu, wakasema maombi yetu imefika, tumepata wavulana watakaotuoa. Wakawaoa. Haleluya. Walipowaoa sasa, tabia za hao wasichana zilikuwa nzuri sana, na tabia za wale wavulana zilikuwa zinategemea. Nisikilize vizuri, tabia zinategemea. Napeana simu sababu watu pale nyumbani wanapiga sana. Tabia zinategemea. Huyu wa kwanza kijana mvulana alikuwa na matendo ya tausi. Kijana wa pili alikuwa na matendo ya punda, watu wanaoelewa punda na tausi. Huyu wa tatu alikuwa na matendo, tabia za nguruwe. Msichana wa kwanza walipatana kwa barabara, hawakujua matendo na tabia. Waliwaona kuwa wanafaa, wakasema tumebarikiwa, Mungu tunayeomba ametujibu. Wakapata wa kwanza, huyu akaoleka kwa wa kwanza, msichana wa kwanza akaoleka kwa kijana wa kwanza ambaye alikuwa na matendo ya tausi. Wa pili akaoleka kwa wa pili ambaye ana matendo ya punda. Watatu akaoleka kwa watatu aliye na matendo ya nguruwe. Baba yao akasema, nimekaa sana sijaona watoto wangu wakinitembelea, isipokuwa tu huyu mmoja wa matendo ya tausi ndio nasikia tu akinitembelea, ndio namuona kila wakati, hao wengine sijui walienda wapi. Baba akasema, nitachukua watu mashujaa, watu wanaoniheshimu, watu wanaojua nilizaa wasichana warembo, watu wanaoniheshimu kutokana kwa wasichana, wazee wanaoniheshimu wanisindikishe, twende tutembelee watoto wangu. Huyu baba alikuwa na ile kujionyesha, achukue hawa baba waende nao, hawa baba waje na ushuhuda kwa kijiji ya kwamba watoto wa huyu baba wote walioleka na wameoleka mahali pazuri. Baba akawachukua wakaanza safari ya kwenda. Walianzia kwa mtoto mdogo, walianzia kwa mtoto wa mwisho. Walipoingia kwa ile nyumba, baba akabisha, ambaye matendo ya huyu mwanaume ni ya nguruwe. Baba alipisha, msichana wake alilia, akamwambia ingieni. Alipoona baba yake alilia, akamwambia baba, simama pale kwa mlango, angalia huko chini kuna matapiko, kuna kila kitu, angalia, mimi niko juu ya kitanda, siwezi toka hata kanyaga. Babu, utaingilia wapi? Baba, ona hii nyumba yenye nilikuja ndani, ona matapiko, ona matusi, ona hivyo hivyo, nimejaribiwa baba, hutakanyaga. Baba alilia akamwambia, mwanangu, kanyaga tu mara moja, maana hutarudi nyuma, uje nikupanguze. Msichana wake alikanyaga ndani mwa matapiko, akaenda baba yake akamchukua. Baba akampanguza, akamwambia, mwanangu pole, we si mtoto wangu niliyezaa, kuja twende na wewe, tuachane na ile nyumba ikiwa hivyo. Wakaenda kwa wapili ambaye na matendo ya punda. Walipoenda, baba akabisha. Baba ameanza kuhuzunika, hana ile furaha aliyokuja nayo, ameanza kuhuzunika. Akaja akabisha, mtoto akamwambia baba karibu. Alipomuona mtoto baba akamuuliza, unaniona ukiwa wapi? Akamwambia, baba, angalia chini ya kitanda uvunguni, umeniona? Akamuona. Akamwambia, unafanya nini kwa kitanda? Akamwambia, baba, angalia ukuta, unaona vile umebomoka, unaona vile kila kitu kiko mateke. Baba, ninapigwa mateke hapa kama punda, ninapigwa mpaka anapiga hii nyumba, so nimejificha chini, kwa maana teke halitafika mahali nimejificha. Baba akamwambia, mwanangu, toka ndani, kuja kuja mwanangu. Baba akawakumbatia akasema, wanangu, si mimi niliyewazaa. Wakatoka. Baba amekasirika, anaenda kuona yule wa mwisho tena akiwa na shida aende nao. Akaenda akafika kwa wa mwisho, akabisha. Huyu akaruka juu, ah, baba yangu, haleluya. Aliporuka juu akawakaribisha, akaangalia wasichana wake wawili, wale wawili, akauliza, wow, Jenny, Mary, kwa nini mmekonda hivi? Jenny, Mary, kwa nini mmefanana hivi? Oh, akawakumbatia. Baba akawakumbatia. Baba akajivunia mmoja peke yake, amemuondolea aibu. Akawakaribisha kwa nyumba. Nyumba imetandikwa vitambaa, nyumba ni safi. Huyu baba akasema, mtoto wangu, ni aibu kurudi na watoto kwetu nyumbani, ni wenu, na kwa sababu nakaa vizuri, ninawaacha hapa hawa watoto wakusaidia kwa chochote kilicho, ili warudishe mili zao, wawe na furaha, wataoleka kwingine.
Baba aliwaacha kwa mikono za yule dada yao. Kweli maandiko yanasema yule hana kitu atumii vizuri atanyang'anywa, apewe anayetumia vizuri. Kama una kipawa na utumii vizuri, wakati Mungu atakuja apate kipawa umetumia vibaya, unanyang'anywa, anapewa yule anayetumia vizuri. Baba alifurahi akasema, nimejivunia mtoto mmoja. Mimi kwa habari ya Roho Mtakatifu nauliza mtazamaji na anayenisikiliza, je, Mungu atajivunia nani? Mungu akija anaweza jivunia nani wewe? Anaweza jivunia wewe ama anaweza lia kwa sababu yako? Watu mnapokea vipawa, lakini vipawa vyenyewe mnavitesa. Baba akija haviondoki, lakini vinasubiri baba. Atakapokuwa anatembea atavichukua, utabaki makabi. Ndio sababu nakuta watu hawana breakthrough ya maombi, kwa sababu kile kidude kishachukuliwa na baba. Hawa watu wanasema tulikuwa na wasichana warembo, wakati baba aliwachukua, tazama ile nyumba vile inachakaa. Kama huyu mtu ni nguruwe, huyu msichana alikuwa anajaribu kufagia. Wakati baba amechukua msichana, nataka uangalie hiyo nyumba itafananaje. Wakati Mungu amechukua kipawa kutoka ndani ya mwanadamu, angalia vile maisha yako yanakuwa. Unakuwa mtu wa kiburi, unakuwa mtu usiambiwa, unakuwa mtu usielewi, unakuwa mtu uliyechanganyikiwa, unajua, unakuwa mtu asiyetamaniwa hata kiroho. Ndio sababu maandiko yananiambia katika Waebrania kwamba yule aliyeonja kipawa cha mbinguni, yule aliyeonja kipawa, aliyepokea na kuonja kipawa cha mbinguni na akaanguka baada ya kile kipawa, Biblia inasema hastahili kufanyika upya, maana anamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumfedhehi kwa nafsi yake. Huyu mtu anafaa kufanyiwa nini? Anafaa kunyenyekea, anafaa kuomba sana, anafaa kurudia Mungu zaidi, afanye double kuliko vile alivyokuwa anafanya. Hawa watu wa Melita ni watu gani ambao Wakristo Baba ananituma kwao? Kanisa la Bwana linateseka kwa sababu ya watu wa Melita, watu wasiopenda wageni, wanawakaribisha, mwisho wake wanawavurusha. Inatendeka kwa makanisa. Mimi ninatetea kanisa la Jehova. Melita, wakaji wa Melita ni watu waliovaa nje nguo nyeupe, lakini ndani mwao ni umbwa mwitu. Walikaribisha Paul, wakamtusi Paul, na Paulo akawapa ishara katika mji wao. Kuna watu walio permanent katika wokovu na kuna watu kama waajiriwa, kama tenants, yani waajiriwa wa muda katika wokovu. Papilio alikuwa permanent katika kisiwa. Melita walikuwa si permanent katika kisiwa. Imani ya Papilio haikufanana na tenants. Tuna watu wanaotafutwa kiroho, wenye Mungu anajua katika shida na kwa raha, hawawezi wacha msalaba. Yesu alipobebeshwa msalaba, hata Petro hakumsaidia kubeba. Wengi walitoroka, wanafunzi wa Yesu hawakuwepo. Lakini Yuda Iskariot, msaliti, hata hakuambatana na Yesu.
Nashukuru kwa Simon Mkurene ambaye alikuwa kama Papilio. Yeye hakumtusi Yesu. Hakuwa kwa umati uliosema asulubiwe, asulubiwe. Yeye hakuwa kinyume cha Yesu Kristo. Hakutaka kujua Yesu amekosa nini. Lakini alipomhurumia akasema, hapana, hizi nguvu nimetoka kulima, wacha nimsaidie huyu zilizobaki afikishe msalaba. Ndio huyo aliyehesabiwa haki. Papilio hakumtusi Paul. Papilio hakusema Paul ni mganga. That's why Paul alipoingia kwa Papilio na mgonjwa wake akapona. Watu wengi tuko tayari kupona, lakini tuna alama juu yetu ambayo Mungu akiangalia anaiona. Tuliwekwa muhuri tulipodharau mitume. Huo muhuri haujaiondoka. Tuna jambo moja mimi na biashara niliomba, nisidharau pasta yote. Mungu amenisaidia sana. Sijawahi dharau pasta. Kuna jambo moja Mungu alinisaidia kuomba sana, nisidharau mtu yote. Hata kama nitakudharau labda kuna sababu, lakini niliamini Mungu nikasema nisaidie, nipende wanipendao, wanaonidharau ni wapende, wakinidharau ni wadharau. Niliambia Mungu nisaidie nisinene kinyume juu ya kanisa lolote. Mimi sijui makanisa. Kanisa linaloomba Mungu, labda ndio hiyo njia Mungu alitaka liombe likamfikie. Hivyo ndivyo. Kuna njia za mwanadamu kufika mjini. Wengine wanakuja na ndege, wengine na baiskeli, wengine na pikipiki, wengine na gari, wengine na lori, wengine na gari lolote, wengine tuktuk, bora wameingia mjini. Kila mtu ana njia yake ya kufika mjini. Usidharau njia za watu zikiwapeleka mahali wanafaa. Kwa maana unawadharau na wako watu 10. Hao watu 10 ndio wana maono ya ile safari yao. Heshimu imani ya watu wengine, usidharau na kupuuza imani ya dini zingine. Mimi wanaambia watu, ukikosa imani ya Eden, enda kwa Elijah Msambwa uombewe. Siwezi sema ni waabudu viungu, hapana. Nawaambia kwa maana kila mtu atapata kulingana na huduma aliyopokea. Sijawahi kuwa tayari, sijawahi kuwa karibu, na sijawahi tamani kujua kitu chenye mchungaji mwingine anafanya. Tulikuwa na mchungaji mmoja, alikuja wakati mwingine akanitembelea, tukakaa naye tu vizuri, nikaanza kumchukia. Hivyo tu, nikaanza kumchukia. Tumekaa vizuri, tupange mambo yajayo, lakini akaanza kuniambia, nimeona kwa mitandao pasa fulani, pasa fulani, pasa fulani. Nikamwangalia hivi, nikajiuliza, hiyo muda unaona pasa fulani, pasa fulani, pasa fulani, we unakuwa umefanya nini? Nilimwambia mimi siko hata Facebook, mimi sikuangi, hata sina, hata TikTok sina, sina hiyo nafasi, kwa sababu mimi ni pastor, lakini natamani Wakristo wakuwe Facebook, wakuwe wapi, because wanaiga kutoka pale Facebook. Wakati na biashara na kuhubiria, we unanifuatilia kwa Facebook. Tunafikia mtu. Sijasema we utoke kwa mitandao. Ninasema mimi, ninasema Prophet Asheri, nina nafasi ya kuuliza Jehova chenye nitakwambia ukiwa pale nyumbani. That's why ameniambia leo niseme habari ya Melita.
Kama una roho yote ya Melita, surrender, kwa maana kipimo kinakujanga tofauti. Unaweza kosa kuwa mgonjwa, lakini vitu vingine vimefungwa kwa sababu ya kudharau madhabahu. Unaweza kuwa wewe si hali mahututi, lakini vitu vingi vimefungwa kwa sababu ya kichini chini ya mitume wako. Hawa watu wa Melita, Paul alikuja kuwaokoa, lakini wakasema wana moto kuliko ya Paul. Waliambia Paul, we una kuni na sisi tushakisha moto. Watu wa Melita ni wafuasi wa kanisa lolote ambalo wamekaa kanisani, wanainuka wakisema sisi ndio tunajua, wale wageni hawajui chochote. Melita walimkataa Paul. Ndio sababu nyumba ya mitume inapona, ndio sababu nyumba ya Papilio ilipona, na watu wa Melita hawakupona waliowakaribisha Paul. Aliingia na akaenda kuombea Papilio. Wakati mwingine watu wanaweza kuja katika ibada, wanakuja ili wakusaidie, lakini unapowapuuza wanaweza saidia madhabahu na wakaacha kusaidia hata kwa njia ya kiroho. Kupuuza watu, kujiona unafaa kuliko wengine ni mambo ya kishetani na ni dhambi kubwa sana. Usijione katika ibada wewe ndio unaweza sema kuliko wengine. Tumepigwa na ukoma kwa sababu Biblia inatueleza karibisha mgeni, unaweza karibisha malaika pasipo kujua. Ndipo Abrahamu apate mtoto na Sara. Abrahamu alikaribisha wageni kwa nyumba yao, wageni wasiowajua, walikuwa wameteseka, wamepiga vumbi, miguu zimejaa vumbi, lakini Abrahamu na Sara hawakuangalia vumbi, waliangalia huyu mtu ambaye amekuja kwa mguu, wakasema wamechoka. Sara akaambia, Abrahamu akaenda akamwambia Sara, si tuwaandalie baadhi ya yule mnyama mmoja, ndama mzuri mnono, tuwapikie wakula watu wawili. Watu wawili kukula ndama, hiyo ni imani ya juu sana. Watu wawili, Abrahamu na Sara wanaambiana tuwatafutie ndama tuwapikie hao watu wawili wale. Watu wawili wakule ndama. Nina imani haijawahi tendeka kwa Mkristo. Hai, sijawahi ona imani kama hiyo. Asheri, nimetembelea boma nyingi, hata kuku ya wenyewe sijachinjiwa. Wacha ndama, kuku. Lakini unasikia unaweza kula yai. Wanapenda kupika yai kuliko kuku, kwa maana wana kuku lakini wanasema kuku ni kubwa sana. Yai ndio rahisi atakula, lakini kuku ni kubwa. Kama unabishania kuku, je, ndama unaweza pika? Uite watu uwalipe kuchinja, watoe ngozi, watengeneze, wachemushe, wapike, zingine uende utupe kwa mto. Je, inawezekana? Kilichosaidia Abraham na Sara, hawakuwa watu wa kupima kama Melita. Hawa ni watu waliosema unapokaribisha mtu mkaribishe kwa moyo safi, moyo wa imani, na kila ambacho umemtendea kwa imani kinakuja kinakubariki. Wakati waliangalia hao watu, waliona ni wachafu, wamepiga vumbi, lakini wacha tuwachinjie ndama. Paulo alikuwa na kuni. Watu wa Melita wakadharau Paul, wakasema huyu anafanana na sisi, maana amebeba kuni kama sisi. Na that's why nyoka ilitoka katika kuni za Paul ikamzingira Paul mkono ili waongee, ili imani yao ipimwe wakati ule. Kwa hivyo watu hao wote walipoona nyoka, imani yao ilisema ni mchawi.
Lakini Papilio hakusema ni mchawi, maana hakuona. Usiwe mwepesi wa kuongea kitu usichokijua, kinaweza sababisha hata kile ungebarikiwa kinapotea. Usichangie kitu usichokielewa, kinaweza sababisha hata kile Mungu angekupa kingepotea. Papilio angechangia, angepona familia yake. Watu wengi wanaopona katika mikutano za kanisa ni watu ambao number 1, hawajawahi kuwa kinyume cha alsa. Number 2, hawako kichini chini na mitume. Number 3, ni watu wanaoomba na kukesha. Number 4, wanasoma Biblia. Number 5, wanalia mpaka wanaombea mchungaji wao. Kuna watu ni Wakristo lakini hata kuombea mchungaji wao ni shida. Mimi na biashara wanaombea ninyi kama Wakristo, lakini wewe huwa unajiombea, lakini uombeange mchungaji wako. Utaombeaje mchungaji wako? Unataka Mungu akamtendee nini? Kwa sababu ukisema Mungu bariki mchungaji wangu na huku umempiga vita, haiwezekani. Mungu bariki mchungaji wangu, Baba muinue kiroho, na huku unadharau Roho Mtakatifu aliye ndani mwake, ni ngumu. Huwezi omba ukamwambia Mungu leo inua wa prophet, inua pastor wetu, Baba lile analoenda kunena liingie ndani mwangu, nafungua moyo wangu, linampa mchungaji wangu linisaidie. Haiwezekani, maana inafaa uombe hivyo ndio lile neno la nabii liingie ndani mwako lipate mahali pa kutulia na kumea, likuonyeshe miujiza. That's why watu wagonjwa wa Papilio walipona na Wamalita hawakupona, kwa sababu walikuwa wameshaongea kinyume juu ya Paul. Chenye kitasaidia watu kupona mpaka wakue kama Sauli. Chenye kitasaidia moyo wako kubarikiwa, uwe na amani, lazima uwe kama Sauli. Ni kusema ukweli na kukiri na kusema sitarudi nyuma tena, wacha nimtumikie Mungu. Ibada zilizo ndani mwako za kisirisiri, unajua unafanyanga ibada mwenyewe na vitu vilivyo ndani mwako. Mtu ana watu wake. Haya masikio yana mambo mengi sana, na ndio yatasababisha tuhukumiwe na Mungu. Hizi simu ni ushahidi wenu. Kila mtu ana laini yake, hakuna mtu ana laini ya mwingine. Hii simu ina laini ya kila mtu, na siku ya mwisho simu yako ndiyo itaenda kuwekewa mbele za Bwana. Kweli matendo yako yatasomwa, matendo yako yatasomwa mbele za watu, mbele za Mungu. Tabia zako zitasomwa, tabia zako zitasomwa, tabia zako zitasomwa mbele za watu, mbele za Mungu. Matendo yako yatapimwa, matendo yako yatapimwa, matendo yako yatapimwa mbele za watu, mbele za Mungu. Jina lako litatajwa, jina lako mama litatajwa, jina lako litatajwa mbele za watu, mbele za. Lazima siku gani itaisha ukiwa umenyenyekea mbele za Bwana? Itakuwa siku ipi ambayo utamaliza bila vikwazo, bila masengenyo, bila matusi na bila vita? Ni siku gani? Asheri, labda kwa hiki mara moja nimalizeko kama nimeshindwa. Yaani una sio kukasirika, kushindwa. Ai, mimi sikasirikangi, huwa nashindwa. Ai, imetosha.
Kukasirika kwangu sio rahisi, huwa na kushindwa, kushangaa, nitasema nini? Kwa hivyo Paul alimaliza kwa ushuhuda, akatoka Melita baada ya kukaa kule kwa muda mwingi akifanya huduma kwa wanaoamini. Jehova amenituma kwa Mkristo. Please, usianze siku unamaliza siku ukiwa mwenyewe umejikasirisha. Tafuta neno la Bwana zaidi. Tafuta neno la Jehova sana. Tafuta neno la El Shaddai. Muda mwingi kaa katika maombi. Afadhali kukaa peke yako kuliko kukaa na watu wanaweza sababisha ukakufa moyo. Afadhali ukae na Mungu. Hapa ndipo mitume Paulo anasema, kama mkono huu unakukosea, ukata, afadhali uingie mbinguni ukiwa na mkono mmoja kuliko miwili mkaelekea jehanamu. Usikae na watu wanaweza sababisha mama imani yako ikakufa bure. Oh, usikae meza moja na watu wasioelewa maandiko. Usipende kukaa na watu wanaweza sababisha usione ufalme wako hata kama ni kidogo. Kuna watu wengine wanaweza uwa kipawa tu hivyo. Mungu anaweza kuwa alikuachia kana mulika mulika kidogo wakamaliza. Asheri, nilisema Baba nisaidie. Nisaidie tu. Sijui utaniambia ni lini nilikaa kwa vitina. Sijui utaniambia ni lini niliketi kwa discuss mwanadamu. Sijui itakuwa ni lini. Sina hiyo time. Sina hiyo time. Sina wakati. Nilijua kuoga peke yangu. Nilijua kuoga peke yangu, nikajua siwezi ogesha mtu isipokuwa nitamuogesha kiroho. Kwa hivyo siwezi discuss anybody. Sina time ya kuongelea mtu. Sina wakati wa kuongelea mwanadamu. Nina wakati wa kutafakari. Na ninasema Baba nisaidie. Safari inahitaji moyo tu. Naongea kuhusu mitume na manabii. Naongea kuhusu Wakristo mnaonifuatilia. Wakati wenu umefika. Badilisheni mawazo yenu ya ndani. Tutakosa kupona kwa sababu mchana imepita nyingi. Hatujawahi gundua kisiwa kile kinaitwa Melita. Mchana umepita nyingi sana. Si haujawahi gundua kisiwa kile kinaitwa Melita. Muda umepita mwingi sana ukiwa bado hujawahi gundua kisiwa kile kinaitwa Melita. Leo hii nimesimama kama mtoto wa Mungu nikuzungumzie kabla nikuja kwa vipawa. Ni wapi umemkosea Mungu? Ni wapi umemkosea El Shaddai? Je, wewe ni mmoja ambaye Mungu atakunyang'anya mtoto apeane kwa wale wanaotumia vizuri? Na ni hatari kubwa unyang'anye kipawa wape mwingine, utabaki aje? Ni hatari kubwa wakunyang'anye maono wape mwingine, sijui utabaki aje.
Andika anasema mupendane na muombeane, na kila mtu ampende mwingine vile anavyojipenda. Bado ninasubiri ndoto niliyowaambia. Ilikuwa kuamkia leo. Mungu akanipeleka mahali nilizaliwa. Nikawa nimevaa kanzu yangu ya bluu ambayo Mungu alinipa nitumie. Nilipokuwa nimevaa ile kanzu, nikawa na watu kama watano, tukiwa kwa uwanja, nikawaambia hivi, tuanze kujiuliza kwa nini Mungu aliumba hivi dunia. Tujiulize kwa nini Mungu aliumba hivi dunia hii kubwa yote. Tukaanza kujiuliza, tukaanza kulia. Tumelia sana kwa ndoto. Tumelia zaidi. Tukiwa katika kulia, tukatoka kwa maombi, tukaanza kutazama, dunia ikaanza kuzunguka mbio. Nikachukua simu yangu nipige picha, video ikuwe ushuhuda. Kwa simu haikuwa inaonyesha dunia inazunguka. Nikaamka, ni nani anaweza nisaidia kupambanua ile ndoto? Nitumie kwa 0725 78 3902. Nitasoma na nitashukuru nikisema asante kunisaidia kwa ajili ya ndoto. Wakorintho wa kwanza 14, karama za unabii na za lugha. Gharama za unabii na lugha. Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Kutakuwa mwanga nyumbani mwake Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, haleluya, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Nimuone rafiki aliye Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo. Hiyo natamani katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, haleluya, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Sitazikumbuka tabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo, mimi sitawakumbuka walionipiga nifikapo mwisho wa mwendo. Sitazikumbuka tabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo, haleluya, nitawakumbuka walionitesa nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, haleluya, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Nimuone rafiki aliye Mwokozi 4. Fateni upendo na kutafuta sana karama za rohoni. Fateni upendo na kutafuta karama za roho, hasa karama ya unabii, hasa karama ya kiunabii. Nilipokuwa ninaokoka, nilichagua kipawa na si kuokoka tu kwa sababu ninaokoka. Mtoto anaenda shuleni lazima ajue chenye anaenda kusoma. Akiwa kwa college lazima ajue chenye anasomea.